Niyakumbuke tu maneno ya mwanachuoni moja katika mabingwa sana waliowahi kuzungumzia habari za Ramadhani. Wako wengi waliozungumzia Ramadhani, lakini mimi nitamtaja moja tu, kisha niwapishe jamaa zangu hawa watuambie waliokuja nayo. Abul Faraji Abdurrahman ibn Abil Hasan Ali ibn Muhammad Al-Jawzi At-Tamimi Al-Bakari ni mwana wa chuoni aliyezaliwa mwaka wa 510 akafariki mwaka wa 597 Hijiria. Katika maneno yake kuhusiana na Ramadhani aliwahi kusema hivi: law qila li ahli al-quburi tamannaw latamannaw yawma min Ramadhan. Kuhusiana na uzito na umuhimu wa Ramadhani, Ibn al-Jawzi aliwahi kusema haya maneno: law qila li ahli al-quburi, lau wangeambiwa watu wa makaburini, wale waliokufa mwaka jana mwaka juzi, ambao Ramadhani hii wameikosa, wale kama wangeambiwa tamannau, hebu tamanini nyinyi mlioko makaburini, mwatamani tuwafanyie nini? Ibn al-Jawzi asema la tamannau yawma min Ramadhan, wallahi wangetamani waipate siku moja tu katika Ramadhani, yani wapate siku hii moja tu kisha warudi makaburini, kulingana na kheri zilivyoko nyingi ndani ya Ramadhani. Tena maneno haya alianza tallahi. Ibn al-Jawzi asema hivi: tallahi law qila li ahli al-quburi tamannaw, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kama jamaa zetu walioko makaburini, mwaka jana tulikuwa nao, mwaka juzi tulikuwa nao, na miaka iliyopita wamepata Ramadhani, sasa wako makaburini, ikapatikana fursa wakaambiwa tamannau, watu wa makaburini nyinyi watamani nini? Hebu tamanini. Anasemaje? La tamannau yawma min Ramadhan, wangelitamani waipate siku moja tu ya Ramadhani. Sisi siku ya ngapi leo? Na masiku na masaa yanatupita. Siku moja Ibn Jauzi huyu huyu katika kuzungumzia Ramadhani aliisifu Ramadhani akasema, Ramadhan baina shuhuri ka Yusufu baina ikhwatihi. Ramadhani ndani ya miezi mingine tunavyoilinganisha ni kama Yusuf kati ya yule ndugu zake. Thamani ya Yusufu na fadhila tushaiona kwenye Qur'ani, kati ya Yusufu na ndugu zake. Ibn Jauzi anaifananisha, anasema Ramadhan baina shuhur ka Yusuf baina ikhwatihi, ni kama ule ubora wa Yusuf anavyolinganishwa na ndugu zake. Kwani Yusuf alikuwa vipi? Mwenyewe Ibn Jauzi asema fakaannama Yusuf fakama anna Yusuf ahabba al-awlad inda Yaqub, kadhalika Ramadan ahabba ash-shuhur inda allam al-ghuyub. Fakama anna Yusuf ahabba al-awlad ila Yaqub, kadhalika Ramadan ahabba ash-shuhur ila allam al-ghuyub. Niliyapenda sana maneno ya Ibn Jauzi. Anasema kama vile Yusufu alivyokuwa ni mbora mbele ya watoto wa Yakub, alivyokuwa mbora kwa Yakubu kati ya wale watoto wengine, ndio hivyo Ramadhan ilivyo na ubora mkubwa inda allami al-ghuyub. Akasema Ibn al-Jauzi, maneno yangu machache sana leo.
Ibn Jauzi akasema, idha takasalta, basi rafiki yangu, ukiona unakuwa mvivu katika Ramadhani, unakuwa mvivu kwa tarawehe, kwa miradi, kwa dhikri, kama kuna uvivu unakupata, fatadhakkar qaula Allahi ta'ala, ikumbuke ile neno la Mwenyezi Mungu aliposema ayyama ma'dudati, ni visiku vichache tu. Kama kuna uvivu unakupitia, unakosa tarawehe, unakosa dhikri, unakosa kutoa sadaka, unakosa kufanya kheri ndani ya Ramadhani, kuna uvivu unakupiga piga, basi likumbuke neno la Mwenyezi Mungu alipozungumza kuhusiana na Ramadhani akasemaje? Ayyama ma'dudatin, ni visiku vya kuhesabika, ni visiku vichache tu, vitakupita hivi, utakosa mengi. Akasema Ibn al-Jauzi, namaliza darasa yangu, Ramadhan baina ahadi ashara shuhur, Ramadhan kati ya ile miezi 11, ka Yusuf baina ahadi ashara kaukaba. Mwisoma sura Yusuf. Ramadhan baina ahadi ashara shahran, Ramadhan baina ahadi ashara shahran, Ramadhan kati ya ile miezi 11 ka Yusuf baina inda ahadi ashara kaukaba. Kule kwenye Qur'ani zimetaja kaukaba. Akasema fala taktuluhu. Walipotaka wale ndugu kumuua Yusufu, kuna mtu mmoja alisema la taktuluhu. Ibn al-Jauzi asema Yusufu ni kama zile nyota, katika zile nyota 11 Yusufu alikuwa vipi? Alikuwa ni mbora wao, ni zaidi yao. Basi fala taktuluhu, kule walisema msimuue Yusuf, na sisi tukwambia Ramadhani fala taktuluhu, msiuue Ramadhani, wala talquhu fi jubbi, msiitupe kisimani Ramadhani, wala tabi'uhu bithamani bakhs, basi msiuze kwa thamani ndogo, bal akrimu mathwahu, kirimuni makazi ya Ramadhani, bal akrimu mathwahu asa an yanfa'na au nattakhidhahu shafi'an yawm alhisab. Ibn Jauzi asema hivi bal akrimu mathwahu asa an yanfa'na au nattakhidhahu shafi'an yawm alhisab. Kirimuni, heshimuni makazi ya Ramadhan, hakika Ramadhani itatunufaisha, lakini tutaifanya Ramadhani iwe ni shafia, ni kitu cha kutuombea yaum alhisab. Mtu mmoja alimuuliza Ibn al-Jauzi akamwambia, ayuma afdal, usabbihu au astaghfiru? Ndio shekhe, unaongea vitu vingi. Sasa kati ya kuleta tasbihi na kati ya kuleta istighfari, kipi bora? Suala linakwenda kwa mwanachuoni, usabbihu am astaghfiru, nilete tasbihi nyingi au nilete istighfari nyingi, lipi ndio bora? Sikiliza mwanachuoni atakavyojibu hapo. Akasema, thawbul wasikhu ahwaju ila sabuni min albukhuri, thawbul wasikhu ahwaju ila sabun min albukhuri, nguo chafu inahitaji zaidi sabuni kuliko marashi. Nguo chafu inahitaji zaidi sabuni kuliko marashi. Nguo yako ni chafu, utasema wacha niipige tu marashi nikie vizuri, au uifue. Kwa hiyo utajipima mwenyewe. Istighfari ndio kufua, tasbihati ni kama marashi. Kama wewe ni mchafu, basi tasbihi ndio istighfari ndio ulete nyingi kuliko tasbihi. Thawbul wasikhu ahwaju ila sabun min albukhur. Kama wewe ni msafi, basi jipige marashi, lete tasbihati tu. Kama wewe ni msafi, piga nini? Marashi, lete tasbihi. Lakini kama wewe ni mchafu mwenye madhambi, istighfari ndio zinahitajika zaidi kuliko tasbihi.
Nguo chafu inahitaji sabuni kuliko marashi. Hii ilikuwa kwenye Ramadhani. Ngoja nikuchomekee kaneno ambako sio muhimu sana. Aliwahi kuulizwa kitu kingine, sio muhimu sana mwalimu. Hii inahitaji sio kwa umuhimu sana. Watu walikwenda wakamuuliza kuhusiana na Saidina Abubakari na Ali, ayyuhuma afdalu, kati ya Abubakari na Ali nani mbora? Kati ya Abubakari na Ali nani mbora? Walimgonganisha masala waone yeye yuko upande wa Abubakari au upande wa Ali. Akasema alladhi bintuhu tahtahu, alladhi bintuhu tahtahu, aliyembora kati ya Abubakari na Ali ni yule ambaye binti yake yuko chini ya huyo mtu. Sasa hapa binti ya Abubakari yuko chini ya Mtume ambaye ni Aisha, binti ya Mtume yuko chini ya Ali ambaye ni Fatuma. Akasema alladhi bintuhu tahtahu. Sasa hapa wewe ndio utaangalia ni yupi, ni yule binti yake yuko chini yake, huyo ndio bora kuliko mwenzake. Sasa ni binti gani amezungumza hapa? Maana binti ya Abubakar yuko chini ya Mtume, binti ya Mtume yuko chini ya Ali. Akasema bintuhu alladhi bintuhu tahtahu. Akaiacha.